Habari ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, lakini unaoongea naye hapa ni mchungaji anaitwa Alex Anthony Mwakalasia, nachunga kanisa la Efata wilaya ya Liwale mkoa wa Lindi. Ni ukweli kabisa yako mambo mengi ambayo tunapenda kuzungumzia kupitia Biblia, mambo ambayo Mungu anataka tuyajue na tuweze kuyafanya ili tuweze kufanana kama wana wa Mungu tunavyotakiwa tuwe. Na siku ya leo nitapenda tuzungumzie kitu ambacho mara nyingi hatukifuatilii na huwa tunakiona tukiwa tumeokoka, tukiwa tujaokoka, tumekuwa tunakiishi hicho kwa sababu Mungu anapenda kuwa karibu na sisi. Lakini sisi hatujaelewa kwamba Mungu anatukaribia sisi kwa namna gani na anapenda kuongea na sisi ili nini kitokee. Eneo hilo ni eneo la ndoto. Ndoto haina mtu maalum ya kusema kwamba kuna aina fulani ya watu hawa ndio wanaota ndoto ambazo zinakuwa na majibu na wengine wataota ndoto ambazo hazina majibu. Ndoto kiuhalisia ni ujumbe wa Mungu, lakini Mungu anapenda kutukaribia kuongea na sisi kupitia ndoto. Na ndoto unaweza kuota ukiwa umepata hali ile ya utulivu. Mungu anapenda kuongea na mtu katika hali ya utulivu ili aweze kusikilizwa kwa urahisi na uweze kutilia maanani kwa umakini kile ambacho yeye amekiongea. Unaweza kuwa unatembea, unaweza kuwa umelala, lakini katika hali ya utulivu ndipo Mungu anapenda sana kuongea na mtu. Japo wengine wanaweza kusikia sauti ya Mungu hata kama wanatembea, lakini anapotaka kusema na wewe jambo la mapana zaidi, anahitaji uwe katika hali ya utulivu. Mara nyingi mtu akiwa katika hali tu ya kawaida huwa anapokea maelekezo machache kwa wepesi, lakini jambo lenye mapana huwa anapenda kuliongea katika hali ya utulivu zaidi, ambapo kila kitu cha mwili wa mwanadamu kimepata utulivu. Anabaki tu yeye na ufahamu wako katika roho apate kufunua kile ambacho yeye anataka ukipokee chenye ukamilifu wake. Eneo hilo limekuwa ni eneo ambalo wengi wengi wanaliota na hawalipi nafasi kubwa ya kuweza kufuatilia. Kuna wengine utakuta anaota labda hata kama anatumbukia kwenye shimo, lakini akiamka asubuhi anasema nilitumbukia kwenye shimo au nilisukumwa kwenye shimo au nilitumbukia kwenye maji nikazama, lakini haelewi nini maana halisi ya hicho kitu ambacho alichokipitia. Matokeo yake anakuja kuona kwamba kumbe alikuwa ametumbukiza maisha yake yote katika dimbwi la matatizo. Mtu yule unakuta anaanza kupitia aina fulani ya matatizo kwenye kila eneo la maisha yake, lakini kumbe alikuwa hajajua kwamba Mungu tayari alikuwa ameshasema na yeye tangu huku nyuma, amekwisha mjulisha kwamba kuna hiki na hiki kinaenda kutokea mbele, lakini hajachukua hatua ya kusimamia kile kitu ili kwamba kile kitu kisiweze kutokea. Na Mungu anaposema na wewe kwa kutumia ndoto, anataka kukujulisha kwamba hiki kitu ambacho unakisikia au unakiona ni kitu ambacho unatakiwa kuchukulia hatua ya haraka. Ni sawasawa na mtu ambaye anayechukua tahadhari kabla ya hatari kutokea. Kwa hiyo kama utaishi hivyo, utasababisha kwamba jambo lolote lile kabla ya kutokea, Mungu atakuwa anasema na wewe, kama Biblia jinsi inavyosema ya kwamba hatafanya neno lolote pasipo kumjulisha mtumishi wake. Na Mungu anaendelea kufuatilia hilo kila siku ya maisha yetu. Kwa hiyo hana mtu wa kusema kwamba huyu ameokoka, huyu hajaokoka, aseme naye. Vyote ni viumbe vya Mungu, na Mungu ana haki ya kusema na yeyote yule amtakaye, ili kwamba kuweza kusababisha safari ya maisha yule mtu isibaki chini, bali iendelee kuwa endelevu, na yeye anaendelea kumfurahia kama jinsi ilivyokuwa pendo la Mungu. Kwa hiyo ninatambua kabisa, ukisoma Biblia katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile 40, utaona pale Yusufu alipokuwa gerezani, Na wale wafanyakazi wawili wa Farao wakaingizwa katika nyumba ya mkuu wa ile kambi wakiwa wanatumikia pale kama adhabu, lakini waliota ndoto wakiwa pale. Yusufu alitafsiri, kuna mmoja alikuwa akatwe kichwa na mwingine arudishwe kwenye nafasi yake ya kutumika. Na alipowaambia hakuwaambia nini cha kufanya. Matokeo yake kukata kichwa, siku ilipofika baada ya zile siku tatu akakata kichwa, na yule baada ya siku tatu mwingine wa kwenda kumtumikia tena mfalme akaenda kumtumikia mfalme. Kwa hiyo haya yalikuwa ni madhara ya kutokujua nini cha kufanya, yule akafa. Na Nebukadneza naye hivyo hivyo. Ukienda kwenye kitabu cha Danieli 4 utamkuta pale Nebukadneza naye akiambiwa ujumbe na Danieli ya kwamba unatakiwa ubadilike, ishi hivi, ishi hivi, ishi hivi. Nebukadneza akasahau yale maagizo, hakutii. Akaingia kwenye hali ile ile ya kujiona kwamba ule ufalme ni wa kwake na yale anayofanya yeye ndiyo amestahili kufanya, lakini sio Mungu. Matokeo yake akaondolewa miaka 7 asiishi tena katika hali ile ya ufalme. Ndipo tunaona kwamba akaenda kuishi wapi? Kule polini. Lakini haya yote ni matokeo ya kusikia na kutokutii na kusikia pasipo kupokea maelekezo. Lakini kama unapokea maelekezo, basi kuna kitu ambacho lazima utaanza kukiishi. Kuna kijana mmoja nilikutana naye siku sio nyingi, umepita mwezi mmoja kama na nusu. Yeye alikuwa akilala anaona pesa zake, yaani anapewa pesa afu anazifukia chini. Matokeo yake akanipigia simu akanieleza, na baada ya kuongea naye nikamwambia ni ukweli unashindwa namna ya kupokea baraka zako, cha msingi muamini Kristo. Yeye atakusamehe na atakutakasa ili uweze kupokea matakatifu. Yasiingie chini bali yaingie kwenye mifuko yako. Vya kuingia mfukoni viingie mfukoni. Baada ya hapo ukafika mwezi mmoja mbele, akanipigia simu kwamba bwana mchungaji, nimekwenda kwenye akaunti yangu nimekuta kuna pesa ya kutosha. Nimejaribu kukaa kuulizia kuona kwamba ikoje, lakini hakuna taarifa ya aina yoyote. Nimekaa wiki 2 hakuna. Matokeo yake mimi nimeanza kuitumia. Nikamwambia ulikuwa una shida na mambo mbalimbali, Mungu alikuwa anakuletea pesa lakini ulikuwa unashindwa kupokea. Lakini ujue kabisa kwamba kuna nguvu ilikuwa inasababisha ushindwe kupokea. Na kuna aina ya maisha ambayo yalikuwa unayaishi yakakupelekea ushindwe kupokea. Lakini sasa baada ya kuamua kukubali neno la Mungu na kupokea, basi Mungu yeye amekusamehe na amekutakasa. Matokeo yake unapokea matakatifu yake. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati wewe kupokea mbaraka wa Mungu. Na mpaka sasa yule mtu hajawahi kupigiwa simu na mtu yeyote, kuulizwa chochote. Sasa huu ni muda umepita, sasa ni mwezi wa pili. Kwa hiyo maisha yake yanakwenda vizuri. Na pesa alikuwa anahitaji afanyie biashara, na sasa ana mikakati na tunashiriki naye pamoja, anajulisha kila hatua. Kwa hiyo sio huyo tu, kuna mwingine aliumwa na nge, na kila kikaa anasikia kuna maumivu ndani ya kile kidole. Anasikia hali ile kama ya kuumwa na nge ile inarudia rudia mara kwa mara. Lakini kumbe matokeo yake ni ile sumu ya yule roho ilikuwa imeingia pale. Ilikuwa imesababisha lile eneo sasa kufanyika kuwa mlango wa kumtesa kwenye maisha yake. Lakini shida sio yule mdudu, shida ni ile nguvu iliyoingia ndani ya yule mtu kupitia yule mdudu. Na iliingia kufanya nini? Kuna mambo mbalimbali kwake alikuwa hayawezi kwenda, lakini baada ya hapo alipopata maombezi mambo yake yalibadilika na leo anamtukuza Mungu. Kwa hiyo ninajua wako vijana wengi, wengine mko mashuleni, mnashindwa kufikia ndoto zenu ambazo Mungu anataka mfike. Hapo kuna haja ya kurudi kule kwa wenzetu kina Danieli, kwa kina Yusufu, kuona ile neema iliyotembea na wale. Hata sisi kwetu leo tuna uhitaji. Tumejifunza namna ya kuacha dhambi, tumejifunza vitu vingi namna ya imani, lakini leo tunahitaji tujifunze pia na tuamini kabisa kwamba na neema hizi nyingine nazo zinafanya kazi na zipo kwa ajili ya kuhudumia watu wasipotee, wapate kile ambacho Mungu anataka wapate, lakini pia wawe na ukaribu na Mungu na Mungu ajisikie kusema nao. Unakuta kila unapotaka Fikia hatua fulani, kuna ndoto zinakuja, alafu unaingia kwenye matatizo, ufikii kwenye malengo unayotaka. Hebu turudi leo pamoja, tushirikishane. Nikukaribishe. Asante kwa kunisikiliza. Najua nimeongea kwa ufupi, lakini nyie ndio mna mapana zaidi. Najua kwa mawasiliano zaidi ili tuweze kufikia hatua, na najua hata sasa unatamani yamkini tungeweza kuongea vitu mbalimbali. Naomba chukua namba zangu hizi hapa. Namba yangu ya simu ni 0687 27 90 44. 0687 27 90 44. Ni 0659 580 483.